Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu karibu tena. Mungu anatupatia muda kama huyu, tuko wazima wapendwa, neema ya Mungu tu. Na kushukuru we ambao uko unaniangalia gisi uko mzima, ni neema tu ya Mungu. Kuko watu ambayo sai hawakuweza kufikisha siku ya leo hii, wakati ambayo ni mgumu tuko emo, wakati watu wanafariki thousand and thousand of people a day, lakini sisi tuko wazima, mimi na wewe tuko wazima. Haiko kusema tunawashinda wale wenye walifariki, haiko kusema tuko the best au Mungu anatupendelea. Ni neema tu ya Mungu iko juu yetu, ndio maana mimi na wewe sai tuko wazima. Mpendwa, ninashukuru sana kwa maisha yako mpendwa, kwa maisha ya familia yako, wote ni wazima na mimi tuko wazima. Ni neema mpendwa, ni neema kabisa, ni kitu kimoja kikubwa sana tuko, ni gift kubwa ambayo tuko nayo, kuona gisi tuko na hii pumzi ya uzima na tuko wazima mpendwa. Tushukuru Mungu kwa kila jambo, tushukuru Mungu kuona gisi Mungu anatupatia tena journée tena ya leo, tushare neno la Mungu, tupartage tena neno la Mungu. Haiko facile sababu wakati ambayo tuko emo ni wakati ambayo makanisa zimefungwa. Haiko kusema sababu kanisa zimefungwa, maombi imefungwa fasi yote, watu hawakutanani, na si tunyamanze watoto ya Mungu, hatufai kunyamanza. Hii ni wakati ambayo sio wakati wasie kunyamanza, kuikala chini. Banakupatia muda kuishi, kuikala munyumba ni muda mzuri wa wewe kutengeneza na Mungu. Ni muda mzuri ambayo Mungu anatupatia tena, wasie tena kutafuta tena uso wake sana. Ni muda ambayo Mungu anatupatia wa kupartager tena neno lake, wa kushare tena neno la Mungu, kupatana na nguvu wa Kristo. Sio Mungu muda ambao wa kubakia tubakie mu ma distraction, mu ma WhatsApp, mu ma television, mu ma internet. Haiko huyu sio muda wa kubakia mu distraction mpendwa, na kusi mtoto wa Mungu, tafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Kitu nataka kukwambia tu siku ya leo na neno ambayo nakuya kukwambia mpendwa, usiogope kifo. Usiogope kifo mpendwa. Sisi yote ndiyo njia yetu, tutapita. Kwa kweli ni wakati mgumu tuko emo, wakati wa uoga sana. Kila mtu wote iko naogopa kifo. Hakuna mtu mwenye iko naogopa coronavirus. Mwenye tuko tunaogopa njo kifo. Sababu haujui who's next. Haujui kama wewe njo next, nani ni nani mwenye atakuwa. Kila mtu hapa kwetu tuko stand by. Hatujui nani mwenye atakamatika. Me hiyo yote ni lufu. Ni lufu ndio iko natogopesha. Sasa mtoto wa Mungu haufai kuogopa kufa. Haufai kuogopa kufa. Sababu ukiogopa kufa, maana yake sasa we hautaenda kukutanana na Mungu. Mbele ya we kukutanana na Mungu lazima upitie kifo mpendo. Lazima upitie kifo. Kifo tutakipitia sisi wote. Upende usipende, sisi wote tutapitia kifo. Kila mtu iko na njia yake. Labda hawa wenyewe walifariki, wamefariki, Mungu ameprepare ile njia. Na watu wanafariki mpendwa, haiko kusema wanafariki ni wenye zambi. Wote ni wenye zambi. Hao wote wanafariki tu, wanakufa, wanabaua. Gisi tulisema kama hii kweli ni magonjwa yenye shetani alijitengenezea. Shetani iko na babeba. Hapana. Piko wengine wenye Mungu anapenda abavune mapema. Piko wengine Mungu iko anapenda ababebe mapema. Sababu mpendwa, Mungu anaona hao watu wakibaki hapa, kuna watakatifu biko unapita na hii magonjwa mpendwa. Haiko kusema ni wenye zambi tu. Kwa kweli kuna kifo ambacho kiko kinakuya kuwa watu, kinabeba watu siku yake, siku yao yaenea. Lakini kuna wengine mpenda, ndani ya hii coronavirus kuna watakatifu benye Mungu yepe iko navuna mpendwa. Ifo kukomprendre. Iko na bavuna sababu anajua kuna mambo mengine yenye itakuya, itakuwa ni magumu, lazima avune waliokuwa wake mapema. Sasa ole wake ule mwenye atavuniwa saa hii mpendwa, haya pokea Yesu kwa mwokozi wa maisha yake, ayatengeneza maisha yake, iko muzambi, ole wake ule. Kwa hivi saa hii wakati utuko yemo, Usiogope kufa. Kwa nini tunaogopa kufa wapendwa? Haufai kuogopa kufa, mtoto wa Mungu. Mkristo akikufa, Biblia inasema katika maandiko, nani Paulo anasema Muwafilipi sura yake ya kwanza mstari wa 21, anasema aseme kufa ni Kristo. Anasema kufa ni Kristo, lakini ni furaha kwa watakatifu. Haleluya, ni furaha kwa watakatifu. Mpendwa, kama uko Mkristo ukikufa saa hii ni furaha, furaha mbinguni. Mbinguni watakupokea malaika, mbinguni itakuwa ni furaha, sababu unamaliza kazi yako. Itakuwa ni wakati Mungu anapenda umalize kazi yako. Lazima utapokelewa, utapokelewa vizuri. Ni njia ambayo Mungu amependa upite. Sasa usiogope, sisi wote tutakufa. Hakuna mtu mwi dunia hata kufa. Sisi wote tutakufa. Lazima tupite kifo. Tutapita kifo mpendo, upende usipende. Sikusema utakufa na coronavirus, usinisikie mbaya. Nasema kila mtu ana njia yake ambayo atakufa. Ni lazima sisi wote tupite kumauti. Utapita kumauti mpendwa. Usiogope mauti, usiogope kifo. Na kitu kinafanyaga watu kuogopa kifo inakuwa ni nini? Zambi. Zambi ndio inafanyaga watu kuogopa kifo, sababu anajua ni kifa roho yangu itaenda wapi. Lakini wewe unajua kama huko mwenye zambi, wewe umeshatengeneza, uko munjia ya Mungu, kifo kikikuya wewe kwako ni furaha. Ni furaha. Ndio maana Paulo alisema ase kifo ni kwa Kristo, lakini kwa watakatifu ni furaha, sababu anajua ukifariki, mtakatifu akifariki kule mbinguni kuna kwa furaha. Kuna kwa furaha. Usiogope mtoto wa Mungu, usiogope kufa. Acha kuogopa. Auogopi coronavirus, auogopi magonjwa, uko naogopa njoo kufa. Kufa ndio kuna kufanya uoga, kufa ndio kuna kufanya uogope. Mpendwa, tutapitia si bote, lazima tupite kumauti. Angalia ndani ya maandiko, watumishi ya Mungu bote ba mitume bote walipitaka kumauti. Watu wawili tu mwi dunia njo waliweza kushinda mauti, hawakupita kumauti, Enoch na Elia. Angalia katika maandiko ya Wafalme wa Pili mstari wa 2 sura 11 inasema kama Elia alinyakuliwa, farasi za moto zilikuwa zikamchukua Elia zikambeba Elia, na Enoki alipandaka juu. Aba bawili njoo wakukufaga. Hata Yesu mtoto wa Mungu, Mungu pekee alipita kumauti. Kifo we mtoto wa Mungu, kwa nini unaogopa mauti? Unaogopa mauti sababu unajua kama uko mwenye zambi. Haiko wakati ambao wewe unafaa kuogopa. Mpendwa, alipita kumauti. Kuangalia, angalia batumishi wote ba Mungu, ba mitume bote, bote walipita kumauti, tena ile mauti mabaya, mauti ya kupigwa, ya kuteseka. Stefani alipigwa na mawe. Stefani, unajua mtu uko mzima biko na kupiga uko nasikia. Unakufa uko nasikia na uchungu na huzuni, mpendwa. Paulo balimuua Paulo. Angalia kisi balimuua balimuua Yohana Mbatizaji. Balimuchinja kisu iko nasikia, hakuna anestesi balimutia. Mpendwa, usiogope kufa, mtoto wa Mungu. Yesu yeye peke mwenyewe alipita kumauti. Akapita kumauti, akaingia mpaka kuwakamuzika, mpendwa. Lakini Biblia inasema Mungu akuacha hata mfupa wake mwanywa, hata nyama yake iende kuoza. Lakini alipita kumauti, mpendwa, usisahau. Lazima watoto ya Mungu tupite kumauti sisi wote. Usiogope kufa. Usiogope kufa. Mungu utoshe na uoga. Uoga, Mungu akutupatia esprit ya uoga ndani yetu. Hapana, Mungu akutupatia esprit ya uoga ndani yetu. Inafaa tusimame. Kitu cha unapasha kufaa mtoto wa Mungu, ujiulize tu sahihi Nikifa roho yangu itaenda wapi? Njoo sasa unapasha kujiuliza. Njoo kitu chenye kinapasha kukufanya ukue na uoga. Hapana kuogopa kufa. Lazima utakufa. Kila mtu yuko na njia yake. Peut-être kesho ni we au kesho ni mie. Hatujui. Kila mtu hapa iko na siku yake na saa yake. Na Mungu alifanyaga akawekaka ile siri ya mtu asijueke siku yake. Unanisikia mpendo? Lazima saa hii ni saa ambayo wewe ujiulize, sasa leo mie nikue next. Kama mi njo next, saa hii roho yangu itaenda wapi? Njo kitu cha unapasha kujiuliza mtoto wa Mungu. Unapasha kujiuliza hiyo kitu mtoto wa Mungu, nikifa saa hii mwa hizi zambi ze niko nazo, roho yangu itaenda wapi? Njo vitu vya unapasha kusikia boga. Njo vitu ambao unapasha kuwewe mtoto wa Mungu kujiuliza usiku na mchana saa hii. Usisikie boga wa kufa, ujiulize roho yako sasa saa hii ukifariki itaenda wapi? Na ujue kama wakati roho yako itafariki, wakati utafariki mpendwa, ujue kuna hukumu kule mbele utakutana nayo. Hao watu walifariki, hao wote wamefariki, wamekufa. Haiko kusema watu wamefariki ni wenye dhambi, hao wanafariki ni walozi waliwaua au nini. Hapana, kuna wengine wenye Mungu yeye pekee anajivunia mpendwa, believe me or not. Kuna wengine wenye Mungu anapenda avune mapema, abebe. Wengine Mungu amesema hiyo njia ndio watapitia, na wengine wanakufa yao siku yao ya enea. So weye jiulize mtoto wa Mungu siku ya leo, jiulize leo na kesho, kama wewe ndio kwe next, roho yako itaenda wapi? Njo kitu ambacho unapasha kujiuliza mpendwa. Ujiulize roho yako itaenda wapi? Ujue utaenda kuhukumiwa. Unapasha kupita katika hukumu. Hukumu utapita hukumu ya kwanza. Ndani ya maandiko ya Kumbukumbu la Torati utasikia sura ya 34 mpaka 5. Moize na yeye, sikia, mtumishi wa Mungu na njoo alikuwa, Biblia inasema hapachakuaga nabii Muisraeli mwenye alikuwa anaongea na Mungu face to face, mwenye alikuwa alifanyaka miugiza miugiza na miugiza Muisraeli isipokuwa Moize. Me alifariki. Moize alipita kumauti. Mpendo, utapita kumauti. Lakini Moize, sikia, Moize Mungu yeye peke alijimuzikia. Biblia inasema Mungu yeye peke alijimuzikia Moize. Moize paka buli leo hakuna kaburi la Moize. Basi kudanganya se kuko kaburi ya Moize. Hapana. Mungu alimwambia Moize panda juu mlimani, akaambia panda juu mlimani. Akamwambia mbele ya mimi kukubeba, mbele ya mimi kukubeba ukufe, lazima nikuoneshe kwenye ambayo batoto yako wanaenda. Mungu akamuonesha kwenye ambayo watoto wa Israeli wataenda Kanaani, akamwambia Kanaani hiyo yote panda mlima, akamuonesha. Lakini apre pale akamwambia hutaingia Kanaani Moize. Ndio Mungu ikabidi alijimuzikiaka yeye peke. Moize alifariki. Biblia inatuambia alifariki, lakini mpaka leo hapajaonekana, mpaka buli leo hapajaonekana kaburi la Moize. Moize alifariki. Na ndio alikuwa anaona face to face to God. Sasa mtoto wa Mungu, usiogope. Kwa nini unaogopa kufa? Kwa nini unaogopa? Kweli kwa kweli hiyo magonjwa inashitula. Kwa kweli kila mtu iko anatetemeka sai. Mesai batakatifu, batoto ya Mungu, haiko saa ya mwe kusikia boga. Utakuja kupata tension ya bure. Sai ni sie kutengeneza maisha yetu. Sai ni kupokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Sai ni saa ambayo sisi watoto ya Mungu kutubu na kulomba msamaha Mungu. Mungu atusamee. Ni saa ambayo tuna lazima tutoshe mambo yote mabaya katika maisha yetu. Giza yote kwa katika maisha yetu. Siri zetu, zambi zetu za siri lazima tuzitoshe sai. Zitoshe mpendwa, sababu haujui kama wewe ndio next. Haujui. Na kama upiti na hii magonjwa mpendwa, Mungu asifiwe. Lakini kuna njia ingine ambayo utafari, lazima upite kumauti. Biblia inatuambia kama Yesu akikuja leo na kesho, kuko watu wengine hawatapita kumauti. Sawa? Kama utapita kumauti mpendwa, Mungu apewe sifa.
Mungu apewe sifa. Kama parapanda ya Yesu kipigwa sai, parapanda ya Yesu kipiga sai, hautapita kumauti. Mungu asifiwe. Lakini mpendwa, lazima tupite kumauti sisi wote. Biblia inatuambia kama ndani ya na Ufunuo inasema kama ndani ya Ufunuo sura ya 20 mpaka 10 na sura 20 mstari wa 12 mpaka 14 inasema nini? Aseme Yohana aliona kiti cha utukufu kinashuka, akaona mataifa, haleluya, mataifa, lugha zote, watu wote, dunia mzima wanakuja mbele ya kile kiti cha utukufu. Mungu anaanza kuwajije, banapita kuhukumu. Na akasema Yohana kama aliona ardhi, haleluya, inatapika watu ambao walifariki. Akaona bahari inatapika watu ambao alimeza, wakapita katika hukumu ya pili. Mungu akawahukumu kutokana na matendo zao. Sasa lazima tupite kumauti sisi wote. Mpendwa, kama utakuwa ile siku ambayo Yesu atakuya leo kesho, kama atakuya usiku wa manane, gisi anasema atakuya usiku wa manane, atujui siku yenye atafariki, kama uko mzima, Mungu apewe sifa. Lakini mpendwa, sai hatujui ni nani ko next. Kitu cha kiko pale, usiogope kifo, acha kuogopa kifo. Simama tutengeneze maisha yetu. Musogelee Mungu. Kama ulikuwa ya msogelea Mungu, musogelee tena zaidi. Kama ulikuwaka uko na zambi zako za siri, mpendwa, hizo zambi za siri utakufa nazo na hakuna mahali utazitubu. Tafadhali mtoto wa Mungu, shetani ukimwekea siri, shetani hata kuachaka. Lazima kiri hizo siri zako hizo zambi zako ziko nazo za siri. Kama kuna vitu ambayo unakuwa kunaomba, kuna madawa uko nayo, mpenda, tafadhali, hii wakati ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kumrudilia Mungu. Hatuna lingine njia yoyote yenye inaweza kutuokoa. Hatuna mahali kote kwenye sisi watoto ya Mungu sasa kwenye tutakimbilia isipokuwa kwa Mungu. Hatuna lolote sai mpendwa. Tuko ni muda mbaya tena, uone magonjwa hii iko partout. Hakuna mahali utaikimbilia. Balisha tufungie avio ya kwenda Afrika. Utakimbia Afrika kweli? Mbona Afrika imefika? Sasa usiogope kufa. Ikala kunyumba yako, ita Mungu, tafuta uso wa Bwana. Ikala kunyumba yako. Na hii kitu ambayo saa moya inaweza kuwa ni mzuri. Kona ngisi biko natumia tubakie mu manyumba. Na hii ni faida si watoto ya Mungu wa Kristo. Juu tulikuwa busy sana, makazi saa yote ni 24 hours, makazi makazi makazi. Hauna hata wakati wa kusema uongee na Mungu hata 5 minutes. Lakini hivi ni mzuri tena. Unaona muvita kuko watu wanakuwa wanafaidika na wenyewe wana lose. Unaona? Sasa mwa hii situation tuko hemu, kuko wengine wanafaidika na wengine wana lose. Usisahau. Unaona? Sasa kama bana tuambie tubakie munyumba. Sasa wote bakia munyumba wanaangalia tu television. Mukristo unabakia unaangalia television. Mbona hakuna hata makanisa? Makanisa ilishafunga. Sasa ole wao wale ambayo benye wanatumaniaka kanisa. Ni huzuni sana. Ole wao wao ambao wanatumiaka bapasteri. Leo bapasteri biko wapi? Kanisa iko wapi? Wapendwa watoto ya Mungu. Inakuwa mzuri kutafuta uso wa Mungu we peke yako. Tafuta uso wa Mungu peke yako. Usingoe pastere njoo akuombeye. Utajifundisha kuomba. Ifo kuwa na maisha ya maombi, mtoto wa Mungu. Kuwa na maisha ya maombi. Angalia vitu hivi na sasa ule mwana tumaniaka tu pasteri. Manake uko busy, hauna wakati hata wa kuenda kuenda wakati hata wa kusogelea Mungu hata 5 minutes kupiga magoti. Kumuita pastere, pastere niombeni nani? Hivi sio wakati wa pastere, na pastere mwenyewe sasa hii na yeye iko najiombea. Sasa na wewe inafaa kuwa na maisha maombi, watoto ya Mungu, mkuwe na maisha ya maombi. Tafuta uso wa Mungu mahali kwenye iko, haiko lazima mpaka kwenda kukanisa. Sasa hivi kanisa silifungwa.
Haiko lazima uende kukanisa, mtoto wa Mungu. Bakia munyumba, tafuta uso wa Mungu, ita Mungu atakusikia. Yeye pekee anasema muniite nitawaitika. Kokote kwenye wiko, haijalishi utakuwa wapi, uko wapi. Saa hii yenyewe kuna tabia tubakie munyumba ni mzuri. Juu inatusaidia tena kutafuta uso wa Bwana tena. Juu tulikuwa tushamutupa. Tulikuwa busy hasa wa watu ya Bulaya, tulikuwa busy sana na shift shift shift, ni saa yote shift, saa yote shift, unakosa hata wakati wa Mungu. Saa ingine biko mzuri sana mwa wanatuambia tubakie mu manyumba. Mpendwa, najua ni situation ya mgumu sana, sio situation ya kuchekelea watu, ya kuchekelea, si kuchekelea ime na kuya kukwambia mtoto wa Mungu, acha kuogopa kufa. Batu bashasikia boga, wengine abalalaki, wengine bashakuwa na madepression, wengine wanakunywa madawa, jua anajua sijui vile itakuwa nini na nini. Hapana, mtoto wa Mungu. Wengine wanakuwa ni mapombe, kunywa mapombe munyumba. Acha pombe. Wewe mwako unakunywa pombe, mali kwenye wiko unanisikia, acha kunywa pombe. Pombe haitakusaidia kwa hii situation tuko hemo. Pombe kwanza utakuwa alcoholic. Hatujui siku yenye tutatokaka mu manyumba. Utakuwa ko alcoholic. Acha pombe, tafuta Mungu. Tafuta Mungu, muombe watoto ya Mungu, muombe. Pana kuogopa kifo. Ikifika siku yako, Mungu asifiwe. Kama uko mu mapenzi ya Mungu ni furaha sana. Lakini kama uko mu mapenzi ya Mungu, mpendwa, ni huzuni na kusiaga meno, sababu utaenda kuhukumiwa. Kule itakuwa ni mateso ya kuzidi hata yenye uliacha hapa duniani. Kule ni mateso na kulia na kusiaga meno. Utaanza mwambia Mungu, nirudishe duniani. Utarudia duniani wapi? Kwenye watu biko wanaogopa, wewe utarudia duniani wapi? Kule ni kulia na kusiaga meno. Yaani Biblia inatuambia atawalipa kila mtu na matendo yake. Yaani utaenda na matendo yako mgongoni, njoo kwenye utaenda na matendo yako mpendwa. Tafadhali mtoto wa Mungu, tengeneza maisha yako. Pokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Acha ulimwengu, acha vitu vya dunia. Dunia haikuwa fasi. Vya dunia visha kwa uchungu na sasa tunavichukia saa hii. Mpendwa, tafadhali na kusii, kule kwa utaenda ni kwenda kuhukumiwa. Lakini kama ukikufa mu Yesu, unaenda ndio kutawala, unaenda kutawala mbinguni, unaenda kupumuzika. Biblia inatuambia kule mbinguni hakuna machozi, mbinguni hakuna huzuni, mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna mateso, ni furaha na utapanguziwa machozi. Mbinguni ni kutawala na wamalaika, ni kuimba na kutawala. Kwanza watakwambia karibu, kwa sababu umeshinda zikri za ulimwengu. Batakuvalisha nguo ya nyeupe na watakuvalisha taji ya uzima na utakula matunda ya mti wa uzima. Tafadhali watoto ya Mungu, mkuye kwa Yesu. Wakati tuko hemo sio wakati ambayo wakati wa kubakia kwa matelefone gisi hauna kazi. Matelefone ni kusemana, ni kusemana, ni kuita huku, ni maneno. Mpendwa, acha hiyo mambo, acha mpendwa, acha. Mambo iko magumu sana. Acha kuogopa kufa. Ujiulize tu leo na kesho nikikufa ndaenda wapi? Jiulize leo na kesho nikifa, roho yangu itaenda wapi? Roho yangu itaenda wapi? Sababu roho yako inaenda kuhukumiwa mpendwa, itahukumiwa. Utalomba Mungu dakika 2-3 nirudie kutubu. Utaomba dakika 2-3 niende kutengeneza. Utatengenezea wapi? Batakuambia is too late. Kutengeneza ni wakati ambayo uko huku duniani, ile ambayo kuna madini ya bandugu yetu wanatuambiaka seme ngo mtu akienda kule aseme mnamulombea misa, mnamutoshia kama sadaka, ngo Mungu amsamee zambi za bongo. Zambi zako lazima uzitubu hapa duniani. Tubu zambi zako hapa hapa duniani. Kule ukifika kule hakuna kurudia. Bale wanaenda wanarudia ni neema ya Mungu tu ndio inakuwaga juu yao. Haiko kule nakwambia ni kulia na kusiaga meno. Sai nakwambia kuzimu, kuzimu motoni jehanamu imefungua kinywa chake. Yaani watu wanaingia kila siku dakika. Ujiulize, Mwa watu thousand and thousand people wanakufa a day. Ni bangapi wenye waliqualify? Ni bangapi ambao waliingia mbinguni? Ni bangapi ambao walifika? Kuna wengine walifariki hawakujitayarisha. Kuna wengine walifariki hawakupata hii neema ya kusikia hii neno ambayo nakuletea mtoto wa Mungu. Kuna wengine walifariki hawakupata na wakati wa kutubu. Kuna wengine walifariki haupate wakati wa kuita Mungu, wa kupokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha. Lakini we mpendwa, muda uko nayo, uko na time. Bana tupatia tubakie mu manyumba, hatujui siku yenyewe tutatokaka. Ni wakati wasie kutengeneza maisha yetu umo umo mchambre yako, munyumba yako. Umo umo wanakuambia ingia usitoke nje. Njoo wakati wa wewe kutengeneza maisha yako. Njoo wakati wa wewe kutengeneza nyumba yako. Kwenda kutubu mambo ulifanya, Mungu atakusikia. Sio lazima uende kwa pasteri. Sio lazima kwenda kutubu kwa padiri. Mpendwa, Yesu yuko pale na anakusikia. Haijalishi dhambi gani ulifanya mpendwa, haijalishi ni vingapi kwa Mungu hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo. Hata uliwaka mtu mwaliua na mtu alisema bongo ni zambi moya. Mtu aliiba na mtu alichinja mtu ni zambi moya mpendwa. Kwa Mungu hakuna zambi kubwa na ndogo, zote zinasamehewa kama wewe mpendwa kuzitubu. Kama wewe ukikubali kweli mimi ni mwenye zambi, acha nitubu. Na uue huyo mwili. Uwe huyo mwili mpendwa. Enemi wetu wa kwanza ni mwili. Kama hujui kuua kiki mwili hiki mpendwa, hakuna mahali utaenda, hautaona uso wa Bwana. Lazima uwe hiki kimwili. Hiki kimwili ndio kinatufanishaka zambi, sababu kimwili kinajua kama hakuna mahali kitaenda. Ndio maana Mungu alikamataka kikimwili, alikitengeneza ni material ya ulimwengu. Mungu hakutengenezaka hiki kimwili kwa material kutoka mbinguni. Kama hujui ni siri na kuibia siku ya leo, Mungu alitengenezaga hiki kimwili kwa material ya ulimwengu. Ndio maana akasema huyu mwili, akasema kama kilitoka mubudongo na kitarudi mubudongo. Mpendwa, hiki kimwili lazima ukiue. Kama hujui kukiua hiki kimwili mpendwa, hutaona uso wa Bwana. Lazima umwili unyamazishe. Hiki kimwili ni kienemi chetu cha kwanza, sababu hiki kimwili ndio kinatufanishaka zambi. Hiki kimwili kinapenda raha. Senye una lazima ulamuke kuomba, kinakwambia lala kwanza kabusingi, na nakwambia kokota ka blanketi. Mpendwa, hiki kimwili ni kiadui zetu. Kimwili hiki hakipendi tuone uso wa Bwana. Hiki mwili hiki hakipendi umsogelee Mungu. Wakati ukitaka tu kuanza kuomba, sema nataka kuanza kufunga, unasikia njala, mwili anakuambia lazima unikulishe. Lazima unikulishe. Kimwili hiki kikitaka, kama unataka kunywa pombe, unasema leo sitaki, lakini mwili anakuambia nasikia kiu bwana, nikunyishe pombe. Nakwambia mwili huyu kama hujui kuiua mpendwa, lazima ujue kuiua. Hiki kimwili kinakwambia nipakale ma produit, kinakwambia niuzie ma plante ya bei, kinakwambia kinuzie mavitu ya expensive, kwa sababu hiki kimwili kinajua kuna mahali kitaenda. Yenye itaenda mbele za Bwana, yenye itaenda mbele za Bwana itakuwa ni roho yako ndio itaenda mbele za Bwana. Roho yako ndio inaenda kuhukumiwa, lakini kikimwili kinajua kama kitabaki ndani ya udongo mahali kimetoka. Nani alikuambia kama mwili huyu utaenda mbinguni? Mwili huyu utabaki, lazima ubaki duniani na uoze. Lakini roho yako mpendwa ndio itaenda mbele ya hukumu ya Bwana. Lazima ujue kuua huyu mwili, na wakati mwingine kinyamazishe. Wakati mwingine kinakwambia nipakale produit, nipakale maplante, nipakale tiro, nipakale rouge, ni kimwili mpendwa, lakini roho yako anakuwaka victim, sababu ule ndio ataenda kupata hukumu, ule ndio ataenda kuhukumiwa mbele za Mungu, ule ndio atamsogelea Mungu. Lakini kimwili hiki hakina huruma mpendwa, hata ukiuzie vitu vya bei, hata ukiuzie vitu vya expensive, hakuna siku hata mwaki kitakwambiaga tafadhali nachoka sasa, ulishaniuzia vya mingi nachoka. Mwili hata ukiangalia mtu anakulaka anakulaka anakulaka, hakuna siku hata kimwili kitakwambia nachoka kula. Utaendelea na kula miaka yote mpendwa, sababu hiki kimwili hiki kinajua bwana, acha nikule ningali mzima, siku ndakufa sitakula. Ndio hiki kienemi ya kwetu, kienemi kikubwa cha kwanza cha sie wanadamu ni mwili, sababu mwili ndio unatubebaga muzambi. Uwa mwili, ukijua kuwa huyu mwili Ndio maana Mungu anasema mwili wetu ni hekalu la Bwana. Sasa wakati Roho Mtakatifu akiingia, yeye ndio anaanza kontrole kile kimwili na anakiambia kinyamanze. Wakati mwingine kimwili kinaniambia jipakale ka produit, jipakale ka tilo, lakini na kinyamazisha. Nyamaza. Lazima ujue kunyamazisha kikimwili, lazima ujue kukiima, lazima ukitese kikimwili. Kama ukitese kikimwili mpendwa, ndio ile yenye Yesu alisema kama mwenye anataka kuwa mwanafunzi wangu lazima akuye na msalaba wake ajitwike kumgongo. Unajua kwa nini Mungu alisema hivyo? Msalaba ni nini? Ni hicho kimwili. Ni hicho kimwili ambacho kinakukataza kumsogelea Mungu, kinakukataza wewe kulamka 5h du matin kuomba. Ni hicho kimwili ambayo kiko kinakubeba kwenda kufanya dhambi, kwenda kuzini, kwenda kuiba. Kimwili kiko kinakufanya wewe ndio change couleur yenye Mungu alikupatia. Kinakwambia hapana. Unajua Mungu alikuumbaka mweusi, njoo mwili unasemaka vile. Unajua mwenzako ni mwekunda sana, lazima ujipake ka produit kimwili. Akini roho never, haiwezi kusema hivyo. Mwili hakujali, ni enemy wako wa kwanza, sababu mwili anajua hutamubeba fasi, anajua iko naenda njo kulunguzwa, anaenda kuteketezwa, anaenda atabakia hapa duniani, sababu aliumbiwa tu duniani hapa. Mpendwa, na kusi roho yako, esprit yako mpendwa, ndio itaenda mbele ya hukumu ya Bwana, ndio itahukumiwa. Sasa lazima ujue kuiwa kimwili kama unataka kuona uso wa Bwana na kumsogelea Mungu. Hiyo ni siri na kupatia mtoto wa Mungu. Ukijua kuwa kimwili, sikwambii ukuwe mchafu, sikwambii ukuwe mchafu, lakini nakwambia jua kuua mwili, kipendezeshi, kikogeshi, kipakale mafuta. Ukijua kuwa kikimwili, utaona uso wa Bwana. Uwa hiyo mwili, uwa mpendwa. Kama hujui kuua huyo mwili, huyo mwili huyo ndio unakufanyaga unajiangalia kukiona unajipenda. Huyo mwili ndio unafanya unakuwa na kiburi. Huyo mwili ndio unakufanyaga sema najivuna, najisikia niko mzuri. Lazima uue, na siku moja uambie kwa unawaambia kila siku nyamanza. Nyamanza we mwili we. Mpendwa, tafadhali uwe huyo mwili. Usisikie uoga. Na kia kukwambia mtoto wa Mungu, tusisikie uoga ya kufa. Usikufe. Usisikie uoga wa kufa. Ndani ya Paulo anakuambia seme kufa ni Kristo, lakini ni furaha kwa Mkristo. Mpeto tu wa Mungu. Tusie hii magonjwa isitutie boga. Ni kusimama tu imara, ni kutengeneza wakati Mungu anatupatia. Ni wake up call ya watakatifu, tumsogelee tena Mungu, tutengeneze tena maisha yetu. Mungu atatusaidia na Mungu atakuwa na sie na atatushindia kila jambo lote lenye linaweza kuinuka katika ulimwengu. Mungu akubariki mpendwa, karibu kwa Yesu. Uwa huyo mwili, acha kusikia woga. Ukifa leo uko mu Yesu, Mungu asifiwe. Utaenda kwanza kupumuzika, utaenda kupumzika mpendwa. Wewe utaki kutoka mwa hii dunia kweli? Wewe ni gisi dunia mateso iko nakuya na mateso yenyewe iko nakuya kweli, utayaweza? Mi kwanza leo na kesho nikikufa ndafurahi, nikikufa mu Yesu ndafurahi, nikikufa siko mu Yesu ni huzuni. Siwezi kupenda nikufe kama siko mu Yesu, lazima nikufe niko mu Yesu. Ndio maana Mungu anatuachia leo tuko wazima, ndio anatupatia tutengeneze, ndio apendi tukufe muzambi, anapenda tukufe mu Yesu. Mpendwa, karibu kwa Yesu, tengeneza maisha yako na kusii. Unaweza kuona ni joke niko nasema n'importe quoi, lakini rendezvous nasemaka kila siku ni ile siku ya hukumu ya Bwana, ni ile siku kifo akikia kukupitua, kifo akikuya, rendezvous itakuwa siku ya hukumu ya Bwana. Atakonesheka hii video, afadhali usingeiona. Atakonesha ulikumbuka ule mwanamke alikuwa anakuambia, ule watu vitambala alikuwa anasema nini? Lazima uwe huyo mwili. Alikwambia nini? Tengeneza maisha yako akusikia. Vitu vyote vinarekodiwa mbinguni. Hii video niko natengeneza na rekodiwa, sikutii boga. Sikutii boga kina kwa kwambia njia ya sikuokolewa, njia ya sikuokolewa watoto ya Mungu ni mbingu, ni njia ya kutubu na njia ya kumsogelea Mungu. Mungu akubariki. Amen.